Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku njema, siku yenye baraka. Ni furaha mara nyingine tena kwa pamoja siku ya leo. Asante kwa Mungu kwa sababu ni kwa neema yake niko salama kibinafsi pamoja na familia nzima kwa jumla, bila kusahau bara nzima, chimbuko la binadamu hata duniani ambalo ni bara la Afrika. Tunazidi kumshukuru Mungu yale ambayo anatokea huko na kule toka kila leo, yote ni kwa neema yake Mungu. Na kabla ya kuanza, ningependa kupongeza nchi ya kama tatu hivi, yawezekana ziwe nyingi, lakini mtu anaongea kile kitu ambacho umeona, umefika kitu kama na hicho. Na nitaka kupongeza nchi ya Tanzania. Mahali popote kama ni Mtanzania ulipo, jipongeze, ninakupongeza, ninawapongeza. Nchi ya pili ambayo nitaka kupongeza ni nchi ya Burundi. Mahali popote ulipo kama ni Murundi, ninakupongeza, jipongeze, jipigeni makofi kabisa, nastahili pongezi. Na nchi ya tatu ambayo nataka kupongeza ni nchi ya Rwanda. Kama ni Mnyarwanda mahali popote ulipo, jipongeze. Ninawapongeza nchi ya Tanzania, nchi ya Burundi na nchi ya Rwanda. Ninazipongeza hizo nchi tatu, na hiyo ninaongea kutoka kwa moyo wangu. Wewe utajiuliza ni ya, kwa nini pongezi, kwa nini napongeza nchi ya Tanzania, napongeza nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda? Ya, hiyo ni swali mzuri kama unajiuliza swali kama na hilo unapokuwa unanisikiliza kwa muda kama na huu. Siku hiyo tulipoongea nimegusia nikiwa nikimalizia kuhusu vitu mbili muhimu ambavyo vinafanya maisha ya Mwafrika awe jinsi yako leo. Oh? Katika bara la Afrika, kwa maisha ya Waafrika ni kwamba watu ambao ni watajiri, wana pesa, wana mali ni watu wadogo wachache sana. Unaona? Asilimia tukiingia mambo na asilimia utasema asilimia 10, 20, 30, utaona wale wengine wengi 70 ama 60, wengine wa maskini, wengine katikati. Unakutana majority watu wengi zaidi ni wale ambao unakutana mtu anaamka asubuhi kujiuliza nitakula nini, nitavaa nini, nitakuwaje kesho, unakutana. Nafikiri mnanielewa picha kama na hiyo. Afrika ni nyingi, ni nyingi sana, haijalishi ni nchi gani uko ndani barani Afrika na hata zingine nchi tofauti ambako kwa bara tofauti tofauti ambapo Waafrika wapo, unakutana hilo swala lipo, shida kama na hiyo ipo njia moja ama nyingine. Tuligusia kuhusu mambo na vitu mbili misingi ambayo nikasema kuhusu mila na desturi. Mila na desturi, ndugu yangu pendwa, wewe unaposikia hiyo neno na neno kawaida nimewahi kusikia, nasikia kitu kila wakati, mila, desturi. Mila si ni mila tu, desturi ni desturi ya mambo ya kizamani kizamani. Yeah, sijui unachukuliaje maneno mawili, lakini mpenda ndugu yangu, nataka nikwambia kwamba ni mambo mawili mazito sana. Na nikijaribu kujibu hiyo swali, kwa nini nipongeze nchi ya Tanzania, nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi? Ndio wanajaribu, sio rahisi na sio kwa ile kiwango ambayo ndio ambayo inastahili, lakini wanajitahidi ya hizo nchi tatu. Mahali ambapo nimewahi fika, nimewahi ona, kawa na marafiki, naona nchi ya Tanzania, kinachofanya niwapongeze, kabla ya kuongea jibu hilo ni kwamba ninakumbuka tungali watoto wadogo. Kama vile mnajua nchi ya Kongo ilipitia shida nyingi sana, kuna vita huko na kule. Sasa ni hivyo, tuliwahi kukaa katika nchi ya Burundi mnamo miaka 98, 99 na kuendelea huko. Nakumbuka tulikiwa wadogo, kuna wakati tuliwahi kukaa, tulikuwa tunakaa vikundi na kikundi fulani ya vijana wa Kikongo yani. Alafu tukawa tunakutana tunaanza ni kama vile kukashifu, unasema Sasa tunaona ndugu wanaongea, kwa nini unaongea ongea Kirundi kila kitu Kirundi kila kitu Kirundi, hata nyimbo ya taifa Kirundi, kwani hakuweka katika lugha ya Kifaransa? Unaona kitu kama na hiyo? Najua Kongo ndio hivyo tena, ukutana ukienda Kongo Vifaransa vinakuwa kwa wingi sana. Kifaransa yani, wengine wanaongea Kifaransa, wanajitahidi kuongea Kifaransa kuzidi Wafaransa wenyewe. Wengine shafika kwa naelewa nini namaanisha. Sasa hiyo maisha tukiwa watoto tuliona kwamba hiyo ndio ilistahili kuwa kama nchi ya Burundi, kila kitu Kifaransa kama vile iko katika nchi yetu ya Kongo, unakutana kila kitu ni Kifaransa. Ukienda nyumbani unakutana wazazi yani wanajitahidi Kifaransa kwa watoto, Kifaransa kwa familia, kitu kama na hicho, yani ni kama vile mnapoishi hivyo hapo ndio mnaonekana kwamba nyinyi ni watu ambao ni wa kisasa, kitu kama na hivyo. Yani ni kitu ambayo ni kitu ya kujivunia yani. Yeah. Akili ya watu wengi iko hivyo, iliendelea hivyo na kwa sasa pia ni hivyo. Katika bara la Afrika ni hivyo mahali mingi. Lakini pamoja na Mungu ni kwa neema yake, mtu alipozidi kukomaa, alipozidi kwenda na komaa, nilipoanza kujifunza maswali mengi, unaposoma Biblia, unaposoma maandiko mbalimbali, unaposoma vitu mbalimbali tofauti, nikaanza ona kwamba hapana, kuna mahali kuna shida. Na nilipoanza kujifunza mambo na mila na desturi, kuchimbua mambo yote, nikagundua ya kwamba katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya Muafrika, mila na desturi ni vitu mbili ambavyo vilijificha ndani nguvu ya Mwafrika, vilijificha ndani kitu ambacho kilifanya Mwafrika hawe chenye alikuwa, pamoja na neema ya Mungu cha kuweza kutawala ulimwengu. Niliwaambia siku hiyo, niligusia. Sasa kuongelea mambo kwa undani. Afrika ilitawala ulimwengu mzima. Nikamwambia kwamba unapoona sayansi na teknolojia, mambo ya kisasa ya teknolojia, mambo ya sayansi ilianza na watu weusi wa Afrika. Hiyo ni nyingine mambo ambayo tutaongelea kiundani kama niliwaambia, tutafundishana. Nikipana tu mfano mdogo ya Misri, Egypt, Misri. Wale ambao walisoma pedagogy ni ile kitengo ya mambo na elimu ili uwe mwalimu, kama vile Kongo hata Burundi wanaelewa hiyo. Wale ambao wanaongea lugha ya Kifaransa hata ya peda ni pedagogy, ya pedagogy. Wanasoma ili uwe mwalimu. Kuna vitu walikuwa wanafundisha wakina Rabelais, sijui wa Platon, wanakumbuka yule ambaye alisoma peda, anakumbuka majina majina. Wale watu wanasikia kwamba kuna vitu ambao walifanya katika mambo sayansi, mambo na falsafa ama filosofi. Lakini unapoingia kihistoria, ukweli wa mambo ni kwamba watu hao ambao unaposoma wale ambao walisoma peda walifundisha sana njia tofauti. Watu hao walisomea wapi Afrika? Misri. Misri ndio ilikuwa sio peke yake, lakini ni baadhi ya, niko naongelea kuhusu Afrika kwa ujumla, kwa sababu Misri haikuwa ile nchi ambayo mnaiona kwa sasa. Misri ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya Afrika, kama vile tukisema Ethiopia pia ni hivyo hivyo. Ethiopia sio nchi kidogo ambayo mnaona. Ya, sababu kubwa ni kwamba wengi mnajua, wale ambao walifuatilia mambo na historia, ni kwamba bara la Afrika liligawanywa kama vile keki, kila mtu anakata kipande yake, huyo yako hii, yako hii, yako hii. Sasa kabla hiyo mambo kutokea, ile mkutano wa Berlin huko Ujerumani, kabla hiyo kutokea, ndio maana unaposoma historia ya kabla hiyo mkutano wa Berlin na historia ya baada ya hiyo mkutano, utakutana kwamba kuna tofauti mkubwa na mtazamo tofauti kwa mambo ambayo yalitokea katika bara la Afrika. Fanya uchunguzi mwenyewe utaona, na pia unapokuwa na maswali zaidi, tafadhali naambia katika channel hii tunafundishana, unaweza andika tu swali yako pale, na kama vile kuhitaji mambo na ushahidi kwa ile hata ambao tunaongelea utapata bila tatizo lolote lile. Kama ni ushahidi wa kisayansi, ushahidi wa ki maandiko, ushahidi wa chochote kile utapata bila wasiwasi. Yeah, nilikuwa naongelea kuhusu kabla, yani katika ule mkutano ambao ulifanya bara la Afrika ligawanywe vipande vipande jinsi iko leo mainchi na boda mbalimbali.
Kabla ya mkutano, historia ya Afrika, mtazamo wa waandishi wa zamani ambao walikuwa wanaandika, anaongelea kuhusu bara la Afrika, na baada utakutana kwamba kuna mtazamo tofauti tofauti kabisa. Yeah. Sasa kitu ambacho niko nataka kugusia zaidi ni kwamba bara la Afrika, wale watu ambao wale walisoma peda, wale wa Platon, Rabelais na wengine wengine, majina ni mengi sana, si kusoma peda, sijui zaidi kuhusu hiyo. Ya, mimi nimesoma commercial, mambo na biashara, commercial administratif. Kwa hiyo sielewi hiyo mambo sana, lakini wale ambao wanaelewa utakutana utakuta kwamba wale watu ambao nchi ya Ulaya huko wanasema kwamba ndio walileta msukumo mkubwa katika mambo na sayansi, katika mambo na falsafa na mambo mengine mengi, walisomea barani Afrika, walifunzwa na mababu zetu wa Kiafrika. So nilikwambia kwamba sayansi na teknolojia, shika neno vizuri, sayansi na teknolojia ilianzia barani Afrika. Kama leo unaweza ukasoma, wewe tunajua kwamba hakuna shule bila maandishi. Unapoenda shule una kalamu unaandika vitu kama na hivyo, matematiki, sijui nini, chochote kile, kunakuwa na maandishi, mtu anaandika. Mambo na maandishi hiyo ni baadhi tu. Mambo na maandishi, ugunduzi wake ulianzia barani Afrika. Wale ambao mnafuatilia mambo na historia ile ambayo walikuwa wanaita hieroglyph na mambo mengine mengi, hiyo ilikuwa ni mwanzo wa mambo na kuandika, kwa anatumia mapapyrus na mambo mengine mengi. Ilianzia barani Misri, Afrika, ambao ni watu weusi wa Afrika, na mambo mengine mengi sana kama vile kuna baadhi ya nyimbo, kwa sababu pia mimi ni msanii mwanamuziki, kuna baadhi ya nyimbo, videos zinaandaliwa, msijali, ambayo inaitwa Alkebulan. Alkebulan ambayo ilikuwa ni jina ingine ya bara la Afrika ya zamani. Enda fanya uchunguzi mwenyewe kuhusu maana ya jina hilo, utaelewa inamaanisha nini. Katika nyimbo kuna mahali tunaongelea kuhusu chuo cha kwanza kikubwa ulimwenguni ilikuwa ni barani Afrika. Ndio maana nikakwambia kwamba sayansi na teknolojia ilianzia Afrika. Mambo na shule imeanzia barani Afrika. Mambo na uongozi, mambo mengi ambayo unajua inafanya mwanadamu, ambayo inafanya dunia kwa ito dunia, ilianzia barani Afrika. Chuo kikuu cha kwanza kikubwa, maktaba mbili kubwa ya kwanza ulimwenguni ilikuwa ni barani Afrika. Ambao vilichomwa, viliharibiwa, wengine vikaibiwa, vikabebwa kama kawaida. Nilikuwa najaribu kuonesha hiyo picture kwanza. Acha nijibu swali ya kwa nini nikapongeza hizo nchi tatu nilipoanza, ambayo ni Tanzania, Burundi na Rwanda. Niliwaambia kwamba tulipokuwa nchini Burundi bado nikiwa mdogo, tulikuwa na ile hali ya kukashifu, Burundi, Warundi, kwa nini wanaongea Kirundi, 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 Kirundi? Lakini baadaye nilipogundua mambo, nilipoelewa mambo na mengine kwa neema ya Mungu, sababu ni neema, sio rahisi. Ni neema ya Mungu na sio rahisi kuelewa mambo ya ulimwengu jinsi yanaenda na kuelewa wewe Mwafrika, kupata kujielewa wewe ni nani. Hiyo ni muhimu kwa kila Mwafrika wote mahali popote walipo, kujielewa, kujitambua wewe ni nani, ndio inachukua muda, lakini ni muhimu kwa sababu umuhimu wake na matunda yake ni mazuri sana. Yaani kufanya Mwafrika kuwa chenye anastahili kuwa katika ulimwengu huu ambao utawala umebebwa, utawala umenyang'anywa wa Mwafrika ambao tangu misingi ya ulimwengu ianze alikuwa nao katika mkono wake. Nchi ya Tanzania, nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi ni watu ambao wanatumia lugha yao, wanaithamini, wanaipea ile heshima ambayo inastahili, wanaiongelea hiyo katika kazi, katika ofisi, katika mikutano mbalimbali, mahali popote pale, hata katika shule wanaweka lugha yao mbele, wanaipea kipaumbele kuliko lugha zingine zote. So acha nikwambie mpendwa kwamba lugha ni lugha, Hakuna lugha hapa chini ya jua ambayo ni kubwa kuzidi ingine lugha, hakuna na haitowahi kuwa. Lugha yako ambayo unaongea ni muhimu zaidi na ina umuhimu wake na ni ya maana. Lugha ya yule ambayo anaongea vile vile, lugha yangu vile vile. Kwa hiyo sasa palikuja na ile udanganyifu na uongo fulani kwa sababu ya faida fulani ya kuonyesha kwamba lugha fulani na lugha fulani na lugha fulani ndio muhimu na inatakana uifunze, ujifunze lugha ili kwamba upate hiki na hiki na hiki. Hiyo ni mfumo fulani ambao umepangwa, umetengenezwa kwa lengo fulani. Sijui kama unanielewa hapo. Nasema hivi, mila na desturi, na katika mila na desturi kuna lugha iko ndani. Haiwezi kuongelea kuhusu mambo na mila na desturi usahau kuongelea kuhusu mambo na lugha, haiwezekani. Watanzania, Warundi, Wanyarwanda ni watu ambao lugha yao wanaipea thamani. Haijalishi ni katika ofisi, haijalishi ni katika kazi, haijalishi katika shule, mahali popote pale wanaipea thamani ambayo inastahili, wanaithamini, wanaipea ile heshima, ile nguvu katika mambo ya maisha ya kila siku. Sasa kwa mtu Mwafrika ambaye hajaelewa mambo na mengine, anaona kwamba atakwambia kwamba ule ni mshamba, ule hajaenda shule, ule ni mwanakijiji, ule mambo mengi tofauti, sababu ule Mwafrika ambaye hajaamka, ule Mwafrika ambaye hajaelewa mambo na mengine, yule Mwafrika ambaye hajajijua yeye ni nani katika ulimwengu, lazima ataona hivyo kwamba mtu ambaye siongea lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa ni mshamba, ni mshamba. Na ndiposa kuna baadhi ya nchi sasa nne ama tano ambao walielewa hiyo siri mapema, na walipoigundua wakaitia katika matendo, na walipoitia katika matendo iliwafanya wawe chenye wapo leo, iliwafanya wawe na nguvu ambazo wanazo leo, kumaanisha kwamba hata sisi Waafrika kwa ujumla tungelielewa hiyo mapema kama tunashikilia nafasi yetu tangu dunia ilipoumbwa na tulipokuwa na uongozi wa ulimwengu, mababu zetu, enzi za mababu na mpaka sasa. Lakini kuna mambo mengine yanatokea, yote kwa mipango ya Mungu. Lakini pamoja na hayo, uamsho sasa unapokuja, unapowadia, unapoanza, lazima wewe na mimi wote pamoja tuingie katika safari ya uamsho na kujijua sisi ni wanani ili tupate kuishi maisha ambayo yanatufaa kama vile Waafrika katika hii dunia ambayo mababu zetu waliongoza kwa muda mrefu. Kama kisi wanaambia watu, hiyo ni mada siku nyingine ya kwamba je, unafahamu ya kwamba Afrika iliongoza Ulaya? Sasa nikuulize swali, je, unajua hiyo kitu? Kama Afrika iliongoza Ulaya, hiyo ambayo tunaona Ulaya, kila mtu anatamani aende Ulaya. Unajua kwamba mababu zetu waliongoza hiyo na ulimwengu mzima kwa ujumla? Hiyo ni mada ya siku nyingine. Nilikwambia kwamba kuna nchi nne ama tano ambao waligundua hiyo siri ya umuhimu wa mila na desturi na wakaishikilia kweli kweli, haijalishi palikuja msukosuko, palikuja shida na matatizo, walishikamana wakasema, mila yetu hatuachi, lugha yetu hatuachi, desturi zetu za mababu hatuachi, tutashikilia hapo hapo, na imewasaidia. Baadhi ya hizo nchi, kuna nchi ya Wachina, kuna nchi ya Urusia, kuna nchi ya Waindia, kuna nchi ya Wakorea, ndio Wakorea, na kuna nchi ya Waarabu kwa ujumla. Warusia, Wachina, Waindia, Wakorea na Waarabu kwa ujumla, hao ni baadhi ya watu ambao walielewa umuhimu wa mila na desturi, ambapo hapo ndani kuna lugha, na wakashikilia wale wakasema kwamba hatusahau, hatutaacha kamwe, ingawaje kuna shida, ingawaje tumevamiwa, lakini walisimama imara, na pamoja na kushikilia hivi vitu viwili visipotee, visianguke, wakazidi kuvitembelea, kuvitekeleza katika matendo. Sitaongea sana, Kila mmoja wetu anajua nchi ya China ni nchi gani kwa sasa kwa upande wa maendeleo. Nchi ya India ni nchi gani kwa sasa kwa upande wa maendeleo? Nchi ya Urusia ni nchi gani kwa sasa kwa upande wa maendeleo? Wa Korea vile vile kwa upande wa maendeleo, na nchi ya Waarabu kwa upande wa maendeleo. Kuna vitu ambavyo mtu wanasiasa kutoka Amerika, kutoka Ulaya wanaweza kaja barani Afrika wanaongea, lakini watu hao hawawezi katoka kwao waende nchi ya Uarabuni waongee. Sijui kama unanielewa. Kuna kitu kama ndoa ya watu wa jinsia moja, wanaume wawili kuoana, wanawake wawili kuoana. Ni rahisi sana watu kutoka Ulaya, viongozi wa Ulaya, viongozi wa Ulaya wote kwa ujumla, wote ni wamoja, wakuje barani Afrika waongee muda wote ule bila shida. Lakini pongezi kwa nchi ya Kenya pia, sababu nakumbuka wakati rais wa Marekani, ulikuwa ni mwaka wa 2010 na sijui na saba na nane, alikuja Mheshimiwa Rais wa Kenya pamoja na makamu wake ile wakati ambaye ni rais wa sasa William Ruto, walikemea, waliambia rais wa Amerika, utaongea mambo mengine lakini tafadhali usiongee. Kenya tuna mila na desturi yetu, na ni hivyo, na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki wa viongozi ambao wananibariki. Mheshimiwa ambaye alikuwa ni Uhuru, ambaye anasaidia pia katika amani huko nchini kwetu Kongo. Mungu azidi kuwabariki, na aliyekuwa makamu wake kwa sasa ambaye pia ni rais, Mungu azidi kuwabariki. Walikemea. Sasa ni rahisi kwa hao viongozi wa hiyo nchi za Ulaya wanapokuja barani Afrika kuongelea mambo ya watu wa ndoa jinsia moja, na hii wiki inaisha, nafikiri ni hii wiki palisainiwa mkataba huko nchini Marekani tayari ya kuweka hiyo katika sheria ya kupea nafasi hiyo mambo. Siongelee hiyo, niko tu nagusia. Ni rahisi kwa viongozi kuja barani Afrika na kuongelea hiyo mambo muda wowote, lakini sio rahisi kwa wao au viongozi wa nchi ya Ulaya kwenda katika nchi ya Uarabu na kuongelea kitu kama ndoa ya mwanaume na mwanaume ni kitu sawa, kikubaliwe, kifanyike. Hawawezi, hawawezi. Sasa wewe unajiuliza ni kwa nini? Ndio maana nikakwambia hao watu, hizo nchi ambazo nimetaja, walielewa umuhimu wa kushikilia mila na desturi, lugha yako ambayo ni nguvu yako wewe kama mwanadamu, wewe kama Mwafrika. Kwa bahati mbaya baba zetu walijitahidi, lakini kafika mahali wakashindwa, na waliobaki wakawezwa. Na kitu ambacho kinachoitwa mila na desturi kwa Mwafrika kwa sasa ni vigumu. Ndio maana ukienda nchi kama Kongo utakutana nyumba, unakutana watoto wadogo, wazazi wote ni Kifaransa kwenda mbele. Ukienda nchi kama South Africa, Kiingereza kwenda mbele. Ukienda nchi kama Nigeria, picha ni ile ile. Lakini nikasema pongezi kwa nchi ya Tanzania, pongezi kwa nchi ya Burundi, pongezi kwa nchi ya Rwanda. Afadhali huko ukienda mkutana katika nyumba watu wanaongea lugha ya mama, lugha ya nyumbani. Katika ofisi vile vile unajisikia uko huru. Kiswahili Tanzania, Burundi Kirundi, iwe shuleni au kwa ofisi, Rwanda vile vile. Pongezi sana, pongezi, pongezi. Mila na desturi ni nguvu ambayo adui ya Mwafrika alitumia na mambo mengine mengi kuvunja, kukata mizizi ambayo ilisababisha Mwafrika hawe chenye iko leo. Ninarudilia tena, mila na desturi ambapo ndani hapo kuna lugha yako wewe, yangu mimi, ni vitu ambavyo adui wa Mwafrika, adui wa bara la Afrika alitumia kukata mizizi Ya Mwafrika kutojielewa na kukua chenye yako leo, mali tunayo, kila kitu tunacho, lakini havitusaidii. Kwa sababu gani? Kuna mahali, kuna kitu ambacho katika hali ya kiroho, katika connection ya mbingu, katika connection muhimu sana, sababu acha nikwambie, maisha ya mwanadamu inakuwa kama triangle. Kwa Kiswahili sikumbuki vizuri triangle. Yaani kuna Mungu, kuna umungu, kuna ile nguvu za kimungu ambazo zinashuka kwako wewe mwanadamu, ambapo zinaenda kwa mazingira ama natira ama nature, mazingira, alafu tena zinarudi kwa Mungu. Yaani kuna ile triangle ya hizo nguvu ambazo zinafanya kazi hapo, haziachani. Sasa ukikata moja unatoa hapo, unaona hiyo connection inakuwa hai. Ni kama vile singa inabeba kura, inabeba stima, inabeba moto. Ukikata hapa katikati huko tayari panakuwa kwa giza. Sasa Mwafrika yuko katika giza kwa sababu kuna connection fulani ambayo ilikatwa, vitu ambavyo vinafanya yeye awe kama yeye, wewe na mimi tuwe kama sisi, ili hii connection ya lugha na mila na desturi ambayo ni hapa Mungu, mwanadamu, nature, mazingira, inarudi tena kwa Mungu. Sasa hii hapa huyu mwanadamu kuna vitu ambavyo alinyang'anywa, Mwafrika alinyang'anywa hii mila na desturi, lugha ambayo iko ndani lugha, akaletewa kitu kingine ambacho sio cha kwake. Naongelea kuhusu Mwafrika. Hii nature, hii communication, ama hii mawasiliano kati ya yeye mwanadamu Mwafrika na natira wa mazingira, pakawa na itilafu, hakuna mawasiliano, inakuwa ni shida katika mazingira. Ndio tuko na kila kitu, lakini vinaenda wapi? Mambo marefu. Lakini wenzetu wa China huko, au China huko, Urusia huko, Korea, nchi za Waarabuni, unakutana kiongozi ama rais wa nchi ya mmoja yote ile ya Waarabuni akienda mahali popote ulimwenguni, je, anaongea kwa lugha gani? Lugha yake, lugha aliyonyonya katika liziba la mama yake. Kiongozi ama rais wa Urusia akitoka Urusia aende nchi yoyote ile duniani, anaongea kwa lugha gani? Anaongea lugha ya mama yake, ni lugha ya asili. Kiongozi wa China akitoka China anaenda barani Afrika, popote pale duniani, anatumia lugha gani? Lugha ya mama. Vitu ambavyo wanaofanya shule, kila kitu viko lugha yao. Ndio utaona ukienda Uchina huko, kompyuta wanatengeneza kwa Mkichina, simu kwa Mkichina, gari kwa Mkichina, kila kitu mlugha ya mama. Hiyo ni nguvu, wapendwa. Shuleni lugha yao, matematiki wanasoma lugha yao, hesabu na jiografia ama historia lugha yao, kila kitu lugha yao, chimie ama chemistry lugha yao. Urusia vile vile, wa India vile vile, wanapea kipaumbele lugha yao katika mambo yote wanayoyafanya. Mpendwa, kuna siri kubwa katika mila na desturi. Kwa leo naachia hapa, lakini nataka kutafakari kwa haya machache ambayo nimeongea leo. Tutaendelesha pamoja na Mungu wa Afrika. Tutaamka tena, tumeanza amka tena. Mungu awe nguvu yako na yangu, sote